Kila kusudi la adui nalisambaratisha kwa jina la Yesu.
Vifungo vya giza,
Kila kusudi la adui nateketeza kwa damu ya Yesu.
Ya wachawi,
Napiga wachawi kwa jina la Yesu.
ya
Nakuma miale ya moto, nakuma miale ya moto, nakuma miale ya moto, hamtafanikiwa.
Inafungua, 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 kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Nakuma miale ya moto, moto, moto wa damu ya Yesu, moto nawalipua kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Annabel L.G. Michael. Kwa majina naitwa Alvin John Paul.
Kwa majina naitwa Deodatus Jonas Kibano.
Kwa majina naitwa Joseph Festo. Kwa majina naitwa Treasure Isaac Liza.
Kwa majina naitwa Irene Justin Mlula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kutaja mstari wa moyo wa kwanza. Mithali 1 mstari wa 10, nao nasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kutaja mstari wa moyo wa pili. Mithali 22 mstari wa 6, nao nasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kutaja mstari wa moyo wa tatu. Zaburi 103 mstari wa kwanza, nao nasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kuimba nyimbo. I belong to Jesus. Oh, I belong to Jesus. I belong to Jesus. Oh, I belong to Jesus. Forever, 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 forever. I
Bwana Yesu, maana hakuna mwingine kama wewe. Amen. Oh, mfariji kama wewe Bwana,
Hakuna
mwingine kama wewe hakuna.
Bwana,
Anayependa kama wewe Bwana,
hakuna
mwingine kama wewe hakuna.
Bwana,
Makofi ya nguvu kwa Yesu.
Tumebarikiwa na huduma zote zilizoendelea mpaka kufikia wasaa huu, na sasa ni wakati mwafaka kabisa wa kukaribisha wageni wetu ambao ni mara ya kwanza kututembelea ibadani siku ya leo. Jerusalem, tunawapenda wageni hatuwapendi? Basi tuwakaribishe popote walipo, watapewa maiki, watajitambulisha wametoka wapi na mpaka kufika hapa, wameokoka wajaokoka. Kuna fursa ya kumpokea Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Karibuni wageni wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwanza, kitu cha kwanza nikiona kanisa linameremeta, naona kuna moto ulao ambao unafungua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli nimemwona Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kiroho mimi ndio ninayoona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nimeingia mahali hapa nikiwa naumwa, yani naumwa. Nikikwambia naumwa nini huwezi kuelewa kama naumwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka Jumapili nilivyokuja mahali hapa nilikuwa sijisikii vizuri, yani mwili wangu umekaa vibaya. Lakini siku ya Ijumaa nilienda kuchukua mzigo mabibo ambayo biashara yangu ninayopika ya sambusa, chips pale nyumbani. Nikaenda kuchukua mzigo mkubwa tu. Nikasema nitakuwa nachota kidogo kidogo napika. Sasa imefika siku ya Jumapili nimekuja hapa kanisani, toka nilipotoka nyumbani sijielewi, yani toka Jumamosi sijielewi, yani nipo tu, mwili haueleweki, yani kama nimepigwa sieleweki. Basi ninamshukuru Mungu nilikuja Jumapili nikaabudu mahali hapa. Jumatatu nilipofika nikasema ngoja niende nikacheki homa, nikacheki malaria. Nimeenda hospitali naambiwa siumwi chochote, ila tu chukua dawa za malaria uzianze, labda homa hii inajiandaa kuja. Jamani, nimeze dawa za malaria kati sielewi kitu chochote ninachoumwa. Nasikia upande huu mmoja, yani kuanzia jicho, meno ya upande wa huku wote, pua, yote vinauma mpaka sikio, yani kwenda mpaka hivi maeneo haya. Sasa jamani, huu ni ugonjwa gani? Najiuliza sipati jibu. Nikasema one we, unajua sisi tunapambana sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema hili swala ni la kumkabidhi Mungu. Japo kwa nilichukua dawa za malaria nikaanza kuzimeza hivyo hivyo, lakini sioni majibu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu wiki hii yote mimi nilikuwa na kesha usiku. Silali, yani naamka naomba, naomba, naomba. Vipindi vya mtumishi mmoja hivi kwenye ibada usiku, anapoomba na mimi naingia kwenye maombi ambayo Mungu mwenyewe ananifundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikawa natia nguvu nikiona redio vile anavyoomba na mimi naingia kwenye maombi ambayo namuomba Mungu atimize haja ya kanisa, watumishi wa Mungu duniani kote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo. Nikakuta hali ile ya kuumwa sana kwa kumepungua. Baadaye nikakuta kama lijipu, lilikuwa kama ni jipu, kama limepasuka. Najikuta kwenye pua moja inatoa kama usaha. Yaani ukitoa hivi kama usaha. Huu usaha unatoka wapi ndani ya kichwa? Nikasema basi Mungu inawezekana ananifanyia operation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu anajua yeye jinsi anavyotujua, alivyotuumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikasema Mungu atafanya mwenyewe. Leo asubuhi kumekucha sasa. Nikasema yani leo sijui ibadani kama nitaenda. Mbona leo naona kama najisikia vibaya sana? Nikasema hapana, lazima niende kanisani. Nikamwambia watoto kwanza mjiandae nyinyi mwanze kutangulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna muda nilimpigia mama mchungaji simu, nikaongea naye. Nikamwambia najitahidi niweze kufika kanisani. Akasema basi jitahidi uweze kufika. Lakini pale nilipoachana naye kuongea naye kwenye simu, yani nimeumwa zaidi. Yani nikasikia maumivu zaidi. Kama ni jipu, yani ndio jipu limeiva linafanya hivi. Nikasema shetani usinitanie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikajiandaa haraka, yani kama siumwi vile, yani kitembea hivi machozi yanatoka, pua naona kama inadondoka, yani sieleweki. Bahati nzuri baba akawa amerudi kazini pale, kwa hiyo nikamwambia naenda kanisani. Hivyo hivyo nikamwambia naenda kanisani, miguu mizima, mwili mzima. Namshukuru Mungu nimefika mahali hapa. Nilivofika tu nikakaa pale, nimeiona hali ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukiwa kiroho Mungu anakuwezesha. Kwa kweli jamani, waombaji, Mungu awabariki sana na aendelee kuwatia nguvu. Mimi nimemuona Mungu mahali hapa akinifanyia operation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nilikuwa siwezi kusimama, nimefika nikakaa pale, naomba vipi, nafanyaje? Kila nikisimama nakaa. Kila nikisimama nakaa, maumivu ni makubwa. Yaani kama jipu linataka kupasuka. Baadaye nikahisi kama moto mwili wangu, yaani kama moto. Ndio maana nikakaa pale kwenye feni. Moto, moto, naona kama moto, jasho linanimiminika, nikasema niangalie siwezi, nikasema nifanye hivi siwezi. Mama mchungaji alivyokuwa anaongoza pale, mimi sasa pale ndo nikasema ehe, hapa hapa. Hapa shetani lazima uachie mwili wangu. Kusema kweli nimemuona Mungu pale pale, kuna kitu kimeniachia mpaka saa hizi. Siumwi chochote, wala pua, wala meno, sijui jino, wala kichwa.
Amen. Amen.
Yaani nilikuwa nafikiria hata kuongea naweza nikaanzaje kuongea kwanza na mtu. Meno naona nauma yote, pua yote, jicho lote, koo lote. Yaani ukimeza mate hivyo naona kama vile kuna manini sijui huko. Lakini namshukuru Mungu kitu kile kimeondoka pale, nikapata nguvu yani ya kuomba, nikaona sasa nimekuwa mwepesi, nikajumuika na wana maombi. Mungu awabariki sana kanisa hili, Mungu aendelee kututia nguvu. Haleluya.
Amen.
Pia namshukuru Mungu, wiki hii hii mume wangu alipoitwa kazini Wazo alikataa. Akasema mimi siendi kufanya kazi. Nikamwambia kwa nini uende kufanya kazi? Akamwambia mimi bwana nifanye kazi za hela ndogo ndogo hizi kwa sababu wakisafiri kazi kubwa zenye hela nyingi hawaniiti. Kwa maana hiyo Wazo za hela ndogo ndogo ndio wananiita. Nikamwambia bwana mimi nakuomba uende. Yaani nakuomba uende. Akasema mimi siendi. Unajua ilibidi nimuite mwanangu Elia nikamshirikisha. Nikamwambia baba yako hataki kwenda kazini. Na Wazo angalau kuna hela nzuri kuliko hata kazi za mitaani. Ni nini kilichompata? Lakini mimi nilikuwa najua kwamba yule anafuatiliwa sana na anatafutwa sana. Mwanangu Elia alijibu kwamba kwa jina la Yesu, yani leo anaenda kazini. Akasema nimesema mama anaondoka kwa jina la Yesu, anaenda kazini leo leo sasa hivi.
Amen.
Sasa ameshaingia amelala ndani, muda wa kazini umefika. Ukienda kumgusa bwana, muda wa kazini umefika. Ah, bado kidogo, bado kidogo. Nikasema Elia, tuingie kwenye maombi. Huyu kuna roho ya usingizi imemuingia, imemvaa, najua inamkamatia hapo, ila nasipoingia leo basi hawatamruhusu na aingie kule. Akasema mama ataenda tu, mama ataenda. Kwa hiyo kila mmoja akabaki na imani, anatembea anaomba, anatembea anaomba, ataenda tu. Baadaye akasema mimi kama muamshe, nikamwambia yeye naona sasa hivi naelekea saa 1, hii ndo inabidi apande boda. Akasema ndio. Nikaingia ndani. Nikamwambia, nikawasha na taa, nikamwambia unaona ulivyo usiku. Yaani angalia taa inavyowaka. Yaani ni saa 2 sijui naelekea huko itakuwaje? Ah, akakurupuka. Yaani sio kitu cha kawaida, akakurupuka. Akabeba begi. Alipotoka ndo kazini moja kwa moja na akaenda kuingia kazini. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Akafanya kazi na jana akarudi akapumzika nyumbani, jioni akaenda sasa muda sahihi. Lakini akasema tumegombana gombana huko jana, lakini nashukuru Mungu nimeingia. Nikamshukuru Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana wana maombi.
Amen.
Hapo kuna jirani yangu ambaye huwa ananisumbua miaka mingi sana. Yaani kule nyuma kwangu kuna eneo ambayo nimeweka shimo la choo. Sasa huyu jirani yeye amejenga amemaliza. Na kipindi anaanza kujenga alijenga choo kidogo sana ndani kwake, kwamba cha kwake yeye na familia yake. Lakini baadaye alijikuta ameunganisha vyumba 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 mpaka amemaliza eneo. Kwa hiyo kile choo alichojenga kilikuwa ni cha yeye na watoto wake. Kwa hiyo sasa kuna wapangaji karibu 10 na choo kule nyuma cha kwake kimebutuka. Sasa hamna hata sehemu ya kukanyaga hivi kusema naweza kachimba choo, mpaka bondeni kainua kama gorofa. Vyumba viko bondeni huko. Sasa yule akianza yule kudodosa kule nyuma, mimi nina nafasi, anataka aweke nini? Shimo la choo maeneo ya kwangu. Sasa kunieleza mimi hanielezi kwa sababu nishamkuta anawanga saa moja, nishamkuta saa, nishamkamata mara kibao anawanga. Mara kibao. Kwa hiyo vita alizimaliza Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yeye amebaki kimya na mimi nimebaki kimya. Ila mimi sio kimya, mimi naendelea kuongea na nani? Na Mungu. Kwa hiyo juzi nimemkuta tena ameleta mafundi, anaangalia eneo la kwangu ili aweze kuchimba aweke choo. Nikamwambia yani wewe huwezi kuweka choo. Huwezi. Kwa hiyo najikuta unakuwa na vita vita vita, sio vita vinatoka mbali, vinatoka jirani. Tuendelee kuombeana na Mungu awabariki sana kanisa. Amina.
Amen. Hallelujah. Karibu kwa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mwambie Tony tupungiane mkono Tony. Haleluya. Nafurahi kwa uwepo wako, ukoona na familia naiona, nafurahi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Mnanijua, naitwa John Fabian Mfoi.
Kijana niliyebarikiwa, sasa hivi najiita ni kamanda wa Yesu, last born wake. Mimi ni last born kule mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajua last born watu tunadenka na tunazingatiwa. Kwa Yesu amekuwa akinizingatia sana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mengi makubwa ambayo amekuwa akinifanyia. Naona tu shetani hataki kusikia. Naona shetani hataki nisikie. Hapa sawa. Shetani hataki niongee nimwaibishe. Maana siku ya leo nimemwaibisha kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Nimemwaibisha Mungu ametenda.
kweli kweli.
Na mfungo wa siku hizi ambazo tumezitumia, Mungu ametenda. Nimemuona Mungu na sijamuona kiwango cha kawaida wala cha rough road, nimemuona kiwango cha lami. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unajua kiwango cha kawaida cha rough road afu kuna cha lami. Mimi nimemuona kiwango cha lami na ni international lami. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu amenitendea mambo makuu na ambayo sijawahi kuyaona. Unajua kuna mengine sasa siseme leo, nisubiri tu Bwana aje msikie anapotaka kuniambia. Na vile ambavyo Bwana atasema mtayaona. Kwenye upande wa kazi nimekuwa nikiwini. Na sababu ya kuwini kwenye kazi najua ni fungu la 10 na sadaka. Lakini baada ya kutoa fungu la 10 na sadaka nilikuwa mzembe mzembe kidogo kwenye maombi. Sasa hivi nilivyoongeza na maombi kuna cha kusubiri. Sasa hivi ni unstoppable Matendo yanakuja kila saa, kila siku na kila dakika.
speed.
Kwa walioambiwa kwamba kuna Misri, nenda kaongee na Misri wako alafu mtafute mtu wa maombi nenda kazungumze naye. Mimi nimeshazungumza nao. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati nafanya kazi nilikuwa naona kuna vitu bado havijakaa sawa. Na nilikuwa sijui nitaviwezaje kuvitengeneza vikae sawa. Ila kile nilipotokea nafasi ya kutoa sadaka, nikiwa nikitoa sadaka na nikinenea, nikikaa baada ya muda mfupi naona Mungu anavyotenda maajabu. Namuona Mungu anavyofanya makubwa ambayo mimi mwenyewe siwezi kuyaelezea. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa sababu pia ya mke wangu sasa hivi ana afya, ana nguvu. Unajua nikisema mengi nitakuwa mbea. Si useme tu mwenyewe mke wangu. Haleluya. Haleluya.
Amen. Amen.
Asiye na mwana leo utashika mic. Maana sijawahi kumwona akishuhudia. Naomba nikushikie.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiukweli namshukuru sana Mungu. Pia nashukuru sana ili kanisa, baba mchungaji, mama mchungaji, mzee wa kanisa, mama wa kanisa, pia kanisa kwa ujumla kwa maombi ambayo tunafanya, pia kwa maombi haya ya siku tatu ambayo tumefunga. Kiukweli Mungu nimemuona. Jana tukiwa tunaimba nikawa nasikia ni maumivu ya tumbo, yani tumbo linauma mpaka kuimba ni nashinda mdongee na inama hivi, mara nifanye hivi, bali tu sana naambia bali vini tumbo linaniuma niache. Akasema wewe endelea hivyo hivyo. Naambia tumbo linauma sana, jikaze. Sasa mimi nikasema yani nashindwa, ni tumbo linauma linauma linauma. Lakini nikasema wacha nimalizie ibada, labda hii kufunga hii njia imenitight. Nikasema hii njia hii. Sasa muda tumemaliza maombi, akasema sasa praise mazoezi. Nikamwambia jamani nitakufa hapa, tumbo linaniuma. Kwa hiyo nikasema wacha nikafanyaje, nikafungue kinywa, tukaenda AJ Plus nikapata uji, lakini nakunywa bado tumbo linafanyaje, linauma. Tena kabla ya hapo mama alinipigia simu akasema vipi? Nikamwambia safi. Mbona kama sauti yako inaonyesha unaumwa? Nikamwambia hamna mama, mimi mzima, wewe acha kunidanganya, sauti yako tu inajieleza unaumwa. Nikasema mama hapana, mimi mzima. Akasema hamna, niambie ukweli. Nikasema mama mimi mzima. Haya wewe nidanganye. Kumbe tumbo linaniuma, yani najikaza tu najifanya natembea, kumbe nainama kama kize. Kwa hiyo kweli nikanywa uji pale, nilipomaliza nikarudi nyumbani. Sasa nilivyorudi nyumbani napika, lakini tumbo linaniuma. Balivini alivyorudi, nikawa nimemsubiri Balivini ili tule wote. Balivini alivyorudi nikamwambia Balivini, mwenzio tumbo bado linaniuma. Sasa leo sijui kwa nini, au sijui ndio vidonda vya tumbo kwa ajili ya kufunga. Akasema na wewe vidonda vya tumbo kweli? Acha uvivu wa kufunga. Nikasema hii vidonda vya tumbo, katalo ya magonjwa sio nzuri.
Nikasema hapana, haiwezekani liume huku tu pembeni, kwa nini linachoma sana? Akasema kataa hiyo roho, mimi sitaki kabisa. Nikasema basi sawa. Kweli tukawa tumeongea pale. Sasa ikafika muda wa kulala, akasema hamna kulala bila kufanyaje? Kusali. Nikasema basi sawa. Tukasali, nilivyomaliza tukawa tumekaa, nikamwambia mwenzangu tumbo mimi bado linaniuma. Akasema basi sawa. Mimi nasikiza nini? Alikuwa anasikiza neno la kwenye, kuna mhubiri alikuwa anahubiri, kwa hiyo alikuwa anasikiliza. Mimi nikawa nimelala nimegeukia huko pembeni. Sasa kila nikilala nashangaa ghafla ikanijia ndoto, afu mazingira ya kazini. Sasa ile ndoto yani nimeota niko dirishani, niko na wengine wafanyakazi pale pale baadhi. Sasa ile katika ile kuna tena ni maeneo ya changing room. Sasa ile dirishani nataka ni namuona kitu yani kama mdudu, anaita kama nungunungu wale wadudu kama nungunungu wale. Yuko maeneo hayo, alafu mimi niko juu ya dirisha, sasa niko na mwenzangu. Sasa yule mwenzangu kwa bahati mbaya akawa amefanyaje? Amenitoa mkono. Kwa hiyo ibidi mimi nianguke chini. Ile kuanguka chini, yule mdudu akawa amefanyaje? Amenichoma zile miba na kuning'ata. Sasa ule muda ananing'ata, mimi nikashtuka nini? Usingizini. Sasa bado naweweseka, afu mdomo sitoi sauti, bali vina kashtuka. Nini mimi kama bubu. Vipi? Vipi? Yani nimelegea. Akaanza, Mungu wangu, nitafanyaje? Yaani aende huko anarudi, achukue kialewe. Mama Alivini, hauna niigiza? Nikasema si. Yaani nipo tu, Mama Alivini wewe. Mimi
Sasa mengine usiseme sasa.
akachukua maji, labda ajua labda joto, ananimwagia. Malivini wewe, amka Malivini mimi. Sasa sielewi. Basi akanichukua tukaenda sebuleni, animwagia maji. Asa sasa mimi kuongea siwezi, yani na kroma tu kama simba. Sasa yani kutamka siwezi, nataka niongee siwezi. Kwa hiyo nikawa nachukua ishara ya mkono, naambia kuandika, kuandika. Sasa ile ndio sitoi kwa sauti, lakini ile kwa ishara kuandika, ile kuandika. Unataka nini? Hivi nini? Kuandika, nikupe peni? Kama bubu. Nikupe nini? Sasa mimi ndio hapo sielewi, na yeye tena kavurugu, anaenda anarudi, mara ashiki. Kwa hiyo nikamwambia, simu nikupe simu? Nikamwambia ndio. Kweli nashukuru Mungu, nilikuwa muda huo nilikuwa na nguvu hata kushika simu, nikaandika mpigie mchungaji. Mchungaji, sio tumbo ili tukupeleke hospitalini. Nipo sio tumbo. Wakati huo tumbo liliacha. Sasa nikawa nashindwa nini kuongea. Nikasema mchungaji, sasa mchungaji kila akipiga simu mchungaji apokee. Akapiga mtumishi Zakayo naye akapokea, lakini sio ni usingizi naye kaelewi. Anavua kila akiomba maombi hayaombeki. Maana haelewi, yuko mwenyewe. Anapiga simu mchungaji, bahati yenyewe ikafanyaje, ikapokelewa. Alipopokelewa sema mimi wakati huo sikujitambua, ila nikaja kuhadisiwa. Walifanya maombi, baadaye wakashindwa. Ibidi twende kwa wapi? Kwa mama mchungaji Bunju, usiku huo kwenye mida saa 7. Kweli tukaenda paka kule. Vita ilikuwa ni kubwa. Yaani maombi yalikuwa ni kubwa. Yaani
Sasa huko ulihadisiwa, acha nimalizie story nilivyokuhadisia sasa. Usijali. Haleluya.
Amen.
Usijali. Mungu alitenda usiku ule. Katika kitu ambacho niliwahi kuwaza, nikasema korona nampoteza mrembo wangu jamani. Sasa kila nikimwangalia naenda kuchungulia, namwangalia Alvini, namwangalia mama yake. Sasa nimekaa katikati ya mlango, nachokumbuka nikampigia simu mzee wa kanisa. Raundi ya kwanza akaipokea. Raundi ya kwanza mzee wa kanisa ikawa inatumika, ya pili akaipokea. Baada ya kupokea simu, nashukuru Mungu walifika wakati huo. Yaani hata kwanza sikutegemea kama watawahi kufika. Unajua kuna ile kwamba unaangalia anafika, unataka kusogeza kitu, unasema acha hii sufuria yake asikute hapa. Ile hujasogeza sufuria ashangaa ameshafika. Nilishukuru sana na ikawa ni vyema zaidi tukafika kwa mchungaji. Mambo yamekuwa ni mengi. Mambo yalikuwa ni mengi mengi sana. Tumetumia muda. Yaani kiukweli siku ya kwanza leo nimekesha na mzee wa kanisa, mama mzee wa kanisa, mchungaji na mama mchungaji mpaka saa 12 kamili asubuhi tukiwa kwenye maombi na kujua namna gani tunaweza tukavunja hizo roho na hiyo na namna gani ambayo tunaweza tukazidi kupenya. Na hayo yote yametokea ni kwa sababu ya mfungo wa hizi siku tatu. Yaani mfungo wa siku tatu umemjibu mke wangu kwa kupitia maombi hayo, na hicho ambacho kilikuwa kimemshika ilikuwa ni lazima ifike wakati huo ili aweze kupata hiyo yani kama ndo dawa. Kwa namshukuru Mungu, tumemuona Mungu. Tumemuona Mungu.
Na mimi nika namuomba tu mzee wa kanisa, mchungaji, mama mzee wa kanisa na mama mchungaji, nawashukuru sana kwa kukaa na mimi jioni usiku ule wa manane. Ndugu zangu wa familia ya kazini walikuja, tukawa tunapishana njiani. Ila nashukuru sana kila niliyefanikiwa kuongea naye, kupata naye mawasiliano, walifanikiwa kurespond vizuri sana. Yaani ilikuwa ni kama upendo mkubwa ambao kwa kawaida sikutegemea. Unajua kipindi ambacho niko huko duniani, ulikuwa ukimpigia simu kwenye changamoto mtu kama vile alikuwa hawezi kukaa karibu na wewe. Akishakuona matatizo kwanza anaanza kutafuta ndugu zako. Ila mimi nisiwe muongo, sikumpigia baba, mama wala ndugu yoyote wa familia. Niliwapigia ndugu zangu wa familia ya Jerusalem. Ndio walikuwa wa kwanza kuwa na mimi.
Amen.
Namshukuru sana Mungu, namshukuru tena Mungu kwa sababu ya familia yangu imefunguliwa, na ninaamini hata kama sitakuwa na namna gani, lakini mwaka huu lazima Bwana atutendee jambo kabla mwaka hujaisha.
Amen.
Kwa sababu usiku wa jana niliwaza mengi. Niliwaza mengi sana. Nikasema mwaka huu lazima hata iweje mchungaji tamuomba nafasi ya upendeleo ya kubariki hapa hapa kanisani.
Amen.
Namshukuru sana Mungu na nawashukuru waumini. Naamini ya kwamba maombi yapo mahali hapa na yana nguvu. Na ule mfungo ambaye alifanikiwa kuupita, naamini ya kwamba majibu yake amepokea kwenye ulimwengu wa roho tayari, ila kwenye ulimwengu wa mwili lazima ya take process na uyaone. Mimi nilizoea nikifunga napata majibu hapo hapo, lakini round hii sikupata mimi, amepata mke wangu. Na imekuwa ni baraka kutoka kwenye Uislamu mpaka kuja kwenye Ukristo na kuanza kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Na leo tumeona majibu. Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Tulijua ni limonia, tulijua ni nini, lakini baada ya kukaa na Roho Mtakatifu vizuri tukajua sio limonia, ni mapepo. Na kweli ina maana tungetoka tusingeenda kwenye maombi kwa wakati ule, kwa kupata zile roho, kumsikiliza Roho Mtakatifu ndani, tungesema tukimbie hospitali, huenda tungempoteza hospitali. Ila baada ya kuwa utii wa Roho Mtakatifu, kusikia ndani muhusika anasema siumwi na natamani niende kwa mchungaji, na sisi tukatii, yeye amepata na sisi tukapata, tukatii, tukamuona Mungu. Ila tusingetii sauti ile, naamini leo tungekuwa tunaongea story nyingine. Kwa mimi ninasema kwamba ninaomba ndugu zangu, familia yangu, naomba kwa pamoja upendo ule ambao tumeuona sisi na hata wewe mwingine changamoto ikitokea, tutafutane saa ngapi, dakika gani, kama kuna nafasi ya mtu kufikia tutakufikia. Kweli mimi ninakiri Mungu yupo na anatenda, sio kwenye hela tu, hadi kwenye magonjwa. Jana nimemuona, maana kwenye hela nishaanza kumuona muda mrefu. Last born Yesu, Yesu hajawahi kuniacha. Mke wangu hongera na pole.
Amen. Makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Basi kama kuna mwingine mwenye ushuhuda.
Mfungo huu wa siku 3 ulikuwa umefanyika baraka sana kwangu. Kiukweli kuna wakati ilikuwa nikifika hapa kanisani, baba akianza kuhubiri, tunaenda sawa pamoja, ila tukifika katikati ninajikuta nimekaa peke yangu humu kanisani na usingizi na usingizi mpaka na usingizi tena, ni kiasi kwamba hata Mama Bella akiniangalia pale anaweza akanikonyeza hivi, lakini kama nipo kama sipo hivi. Lakini ilikuwa siku ya Alhamis, yes. Ilikuwa siku ya Alhamis, nimetoka zangu nikasema leo naenda ibadani. Kiukweli nyuma nilikuwa nafuatwa na kundi kubwa sana la watu, kiasi kwamba mtu nikimwambia wewe kazana, kuna watu wanatufuata nyuma, kazana, afu wameshika mamikuki, wengine wana mamishale, kazana. Yaani ananiambia mbona sioni mtu? Ah, acha mawenge, sio nini, una mawenge ya usingizi, labda umechoka mfungo hivyo. Lakini kiukweli nilikuwa nimekaa hapo. Yaani nilikaa hapo. Siwezi kusahau ile siku. Nilisali kwamba nilihakikisha wale watu ambao nilikuwa nimewaacha kule nje ambao walikuwa wananifuata, kwa sababu walikuwa wanaogopa kuingia kwa ajili ya moto. Yaani huku ndani nilikuwa naona kuna waka moto, baba mchungaji yuko hapa anasali, mama amekaa pale na wengine praise, lakini wale watu wako nje wameweka kituo pale kwenye mti wananisubiria kwa sababu wanaogopa kuingia ndani kwa ajili ya moto. Nilijikuta nimepata nguvu za ajabu, nimewavuta, nikawavuta, yani nikawavuta kutoka kule nje, nikaweka mpaka hapa. Niliwachoma moto. Yaani niliwachoma moto.
Amen, amen.
Yaani hiyo siku mpaka nikasema, hey, hivi ni mimi? Ni mimi kweli? Yaani sijawahi kuingia ibadani nikatoka nimeloa jasho. Baba si anasaligi hapa ameloa, anasweta, anaenda kubadilisha nguo. Ndio nilikuwa mimi hiyo siku. Yaani niliwachoma moto, nilihakikisha ninamchoma mpaka kidole. Yaani nilimchoma mpaka kidole, sikumwacha.
Yaani nilichoma kila kitu mpaka maana kwa sababu nilikuwa nikiingia humu kanisani mara nilale, mara si nijisikie kuchoka, mara nini, kuna muda sisikii. Yaani baba anahubiri lakini sisikii. Yaani si mnanielewa? Yes, lakini namshukuru sana Mungu. Na pia nilikuwa nina huzuni sana. Na huzuni kiasi kwamba rafiki yangu nilikuwa nikimuelezea akawa anachukia. Sasa akasema, ah, bwana naye nimekuchoka, unalalamika lalamika sana sio nini nini. Hebu sali, wewe unaenda hilo kanisa unasali nini? Acha kulalamika, kuwa na imani. Lakini kupitia yale maombi, kupitia wale watu nilivyowachoma. Amen.
Amen. Hallelujah. Mungu wetu ni mwema, anajibu kwa moto. Mwingine tusimsahau. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sali na nashukuru Mungu siku alikuwa amevaa gauni refu refu kidogo. Alikuwa anafanya miguuni hivi kabisa. Unajua ilibidi niache kusali, nikawa namwangalia nikasema tu asante Yesu, kama watu wanaweza kuwafanyia hivi. Asante. So nilikuwa nafurahi sana hata mimi mwenyewe kumuona katika ile siku. Nikaamini kabisa ule mfungo kuna watu wameenda nao. Na hata na wewe kama umeenda nao, piga makofi kwa Yesu Kristo, mwambie Yesu asante. Hata kama umeenda nao hujui kama umeenda nao na haujui. Huenda umeenda nao lakini hujui. Kwa sababu mchungaji alishasema hapa hivi kuna ile nguvu ya kufanywa hivi. Amini kwamba tayari ushavutwa na wewe. Yaani amini umeshavutwa.
Amen.
Mimi nimeona na wewe pia ona na ukubali na ukiri. Halo kweli, unajua kuna vitu vingine natamani nielezee lakini wakati bado.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa
Na mimi na ushuhuda.
karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I say nimetoka nyumbani nilikuwa sina ushuhuda wowote. Yaani sina mahesabu ya ushuhuda, nilikuja kwa ajili tu ya kusali na nilikuwa tu nawaza kwamba nikitoka tu hapa niwahi nikakae pale pale kwenye feni. Ndio hayo ambayo nilikuwa napigia mahesabu. Lakini kupitia Mama Alvin nimejikuta kuna kitu itabidi niongee. Jana wakati tunapewa taarifa za Mama Alvin, tulitoka wote tu kwa sababu ya ile pressure, tulitoka haraka haraka au tunafika barabarani tunaanza kutafuta bodaboda. Kuna bodaboda mwingine tukawa tunashindwa kumuelezea, tulisahau shule. Kwa hiyo kuisahau ile shule ya kule, tukaanza sasa nikaanza kulalamikia. Wewe Meka umeenda mara ngapi? Kule kila siku unaenda, hujui ile shule inaitwaje? Wewe sasa unaenda kufanya nini? Yaani zilikuwa lawama ni nyingi ambazo nalalamika, nikaanza kumlalamikia hadi ansi. Kwa hiyo maana hata kwenye simu waga amtunzi labda alikutumia message ya location au kutunza hicho kitu. Ah, sio nini, nikamwambia unakwama. Nikawa nalalamika sana. Tumetoka hapo tunakaribia kupata nini yo boda boda. Kumbe kuna miss call nyingi zilikuwa zinaita kwenye simu nisijue. Kumbe alikuwa anipigia John akaniambia tumewaona hapo kanisani, sisi tumefanyaje? Tumepita. Ah, mmepita mmeenda wapi? Tunaelekea kwa mchungaji, unaona? Hatukuongea vizuri, akaniambia tu nikachukue pikipiki zeni nikifika sijui wapi ndo ndamcheki nini, akakata simu. I say kwenye maisha yangu mimi nishaimpoteza mtu ambaye nampenda kwa sababu ya magonjwa. Kwa hiyo hii ni hali ambayo inasababisha mtu akiumwa anaumia sana, au sipendi mtu nikiona anafanyaje anaumia, kwa sababu inakuwa inanikumbusha situation ambayo ilikuwa nyuma. Hamna kitu ambacho kinatesa jamani kama magonjwa. Bora ukae hata jela, utakutana na watu watakufariji, utakutana hata na wachungaji wa huko jela ambao washaiua lakini akaokoka na akakuhubiria neno. Lakini aisee, ukiwa kwenye kitanda inaumiza sana. Tena hamna kitu ambacho kinaumiza zaidi ni kwamba mtu akiwa anaumwa, tufanye tu labda ukalazwa mwezi au miezi mitatu, huna tofauti na mtu aliyekufa. Pale unakuja kugundua kwamba kuna vitu vinasimama kwa sababu wewe haupo. Kwa hiyo ile situation ya John ananiambia ameenda kwa mchungaji, nikaanza kulalamika kwamba sasa John anamchukua mgonjwa anampeleka kwa mchungaji, baada aende naye hospitali, alafu mchungaji amkute hospitali wakati anaendelea na matibabu, yeye anampeleka tena kwa mchungaji. Aisee, iliniuma sana, yani nililalamika. Jamani, nililalamika kiasi kwamba hadi hao wenyewe walijua kabisa kwamba nimeumia. Nikawa napiga simu apokee, nasema umeona ambavyo apokee simu. Yakija kutokea matatizo makubwa baadaye, huyu mimi namlalamikia. Na wakati huo naongea hivyo kwa sababu walikuja ofisini, Mama Alvin alikuwa analalamika tumbo inamuuma, nikamwambia John, mtu anaumwa tumbo unamtuma kikombe, unamtuma nini? Yaani kwamba mimi nikaona kama ni anamsumbua, alafu mtu anafanyaje? Anaumwa. Kwa ile situation nikawa nachukulia kwamba ni John yeye ni mtu ambaye yani wa umimi yani. Yaani mwenzie anaumwa anachukulia kawaida. Wewe mtu unaumwa unampeleka kwa mgonjwa, kwa dokta, kwa nani? Kwa mchungaji kweli? Alafu mchungaji Bunju. Ah. Wakati una hospitali ngapi hapa njiani jamani? Niliongea sana siku ile. Niliongea mimi wakati huo nilikuwa nawaza kwamba labda kama kulikuwa kuna dokta wa karibu angepigiwa Simu. Na nilikuwa naamini kabisa kwamba kama mtu amesema tumbo linamuuma, anasema hapa kwenye tumbo kama linamuuma hivi, hiyo ina maana anaumwa. Mambo ya kwa mchungaji ni yale mambo ambayo nasema yale ya jicho la tatu, si ndio? Mimi hapo siamini kama eti mtu anaumwa anampeleka kwa mchungaji. Yaani nililalamika sana, yani sana sana. Yaani mpaka nimeondoka nikasema kabisa kwamba sio muda wa kulalamika kwa sababu kuna matatizo, si ndio? Kwa hiyo hadi mpaka nimekuja hapa kanisani nilikuwa nimepania kwamba tukitoka hapa kanisani nianze kumuelezea ndugu yangu kwamba wakati mwingine mtu anapokuwa anaumwa, tafuta kwanza dawa ndani. Umekosa dawa, serious, umekosa dawa ndani, hamna dawa, angalia plan B, hata kumpigia nani? Dokta au nani? Au nesi. Kwa sababu hata sisi tulikokuwa tunatoka kwa wazazi wetu walikuwa wanatufundisha kitu kimoja kwamba unapoenda mji wa mtu mwingine, hakikisha una urafiki na dokta pamoja na polisi. Kwa sababu unapokutana na tatizo lolote au wanaweza kukusaidia hata kama ukiwa umezidiwa ndani, huwezi kunyenyuka, unaweza kumpigia dokta akaja wapi? Nyumbani, si ndio? Kwa hiyo nikawa nataka nimuelezee situation, nikawa nataka nimuelezee kwamba hichi na hichi umekosea. Ila I say nimejifunza kwamba bado na vitu vingi ambavyo nahitaji kuendelea kujifunza.
Amen.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu jamani. Na nadhani alikuwa na maana kubwa, kumbe angeumia pale pale hospitali, eti hospitali pale ofisini, mimi ningepambana aende hospitali wala sio kwa mchungaji. Kwa hiyo tungebishana pale pale. Kwa hiyo bora ambavyo alipata matatizo huku, alikuwa tayari na mtu ambaye tayari anaona kabisa kwamba itabidi endewa wapi.
Mchungaji.
Ila mimi ningempeleka hospitali. Yaani hospitali tayari nimeshaona kabisa anaanza matibabu, ndipo ningepiga simu. Sio kama nampigia mchungaji kwamba eti bana kuna matatizo, ningesema mchungaji tumepata tuna matatizo, ni kama nampa taarifa. Ila leo nimejifunza kwamba Mungu mwacheni aitwe Mungu. Asanteni sana.
Amen. Amen.
Samahani sana kanisa, najua nilishasimama lakini nimesikia moyo wangu yani unauma, unaugua sana.
Karibu, sijali.
Nimeona Bwana nisaidie hii point ili tuweze kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna point nimemuelewa sana huyu kijana alichokuwa anazungumza ambacho kilikuwa kinamuuma katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ushuhuda wa mtumishi pale nimeuelewa na nimeuelewa vizuri katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niweze kuwasaidia huyu au tusaidiane wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaposema kwamba alisikia moyo kuugua anapopelekwa kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni kusudi la Mungu kuwa afike kwa mchungaji. Mimi najibu nafasi hiyo kwa sababu mimi niliwahi kuuguliwa na mwanangu muda wa saa 4 ghafla mtoto akachange. Alikuwa anacheza, ameomba hela ya vitafunio, aenda kanunue vitafunio anywe chai. Alichange asema nasikia anakatwa na mapanga mama, nasikia panga linapita kwenye bega. Mtoto dakika makamasi kila kitu, yani mate na udenda, mtoto kadondoka. Nyumbani kwangu nilikuwa naanika nguo muda saa 4. Nikasema yeye Mungu nifanye nini sasa? Nimpeleke hospitali. Kuna wengine wanarudi saa 5 hii wananitegemea mimi mwenyewe. Nifanyaje? Naongea peke yangu sasa, nimechanganyikiwa. Dakika chache Roho wa Mungu aliniambiaje? Mbona wewe una mamlaka? Ingia ndani umuombee. Mbona wewe una mamlaka, umepewa nguvu. Maana pale niliongea mengi nikasema nimpeleke kwa mchungaji. Basi Mungu nipe nguvu, nipe uweza, nipe hivi. Pale pale nikaambiwa hivi, nenda muombee, wewe una mamlaka. Kwa hiyo huyu mtumishi kumchukua mke wake kumpeleka kwa mchungaji ilikuwa ni kusudi la Mungu. Na laiti angempeleka hospitali huenda angepoteza maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu shetani ana mbinu sana. Tena ana mbinu. Na anapokurushia kitu mshale wowote anajua ukikanyaga hospitali ukikudunda sindano wewe haupo. Ila napenda kushauri kitu kimoja wapendwa, tunapokuwa tunapata matatizo, sisi tunajua kuomba, sisi tumeokoka, mtumishi hapa baba anatufundisha sana, tena sana. Hebu tuyafanyie kazi mafundisho anayefundisha baba hapa mahali. Mimi namuona Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu ukiwa nyumbani kwako tatizo limekutokea, ukiona Mungu kakugusa kwamba uende kwa mchungaji, basi fanya fasta, mtafute mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nguvu za giza na neno la Mungu ni kitu tofauti kabisa. Na kama ni nguvu za giza, dakika hiyo hiyo ile hali inaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dokta kwanza ni Yesu mwenyewe ambaye ni watumishi wa Mungu wanatumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikimbilie hospitalini tatizo likishatua wewe mwenyewe unajiona kabisa hili tatizo sio la kawaida. Hili tatizo limetokea wapi? Wewe mwenyewe unashituka. Ninakuomba, ninakusihi mpendwa, kimbilia kwanza kwa watumishi wa Mungu, halafu ndipo uende. Kama ni kusudi la Mungu ufe, ameamua ufe haraka haraka, basi Mungu kaamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini dokta wa kwanza ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio napenda niwasaidie hiyo. Ukikimbilia haraka haraka hospitalini, vitu vingine umepigwa mshale.
Yaani ule mshale huhemi, yaani huwezi kuhema. Tena nikwambie hivi, hata kuomba saa nyingine watu tunasahau. Uongo kweli?
Amen.
Kama hivyo unaweza kumtafuta mchungaji, unaweza kumtafuta kwa sababu wewe bado mchanga. Lazima mtafute. Basi kimbia haraka sana muone mchungaji. Mchungaji atakuombea na yeye atatoa ushauri wake wa haraka sana, utafika hospitali. Mungu awabariki sana kanisa. Mimi nimeona nieleze swala hilo. Mungu awatie nguvu.
Amen. Amen. Asanteni sana kwa ushuhuda. Yaani kwa shuhuda hizi hata tusipohubiriwa siku ya leo imetosha, si ndio? Haleluya. Unajua kwenye maombi pale hakika tu ni Mungu amempitia Mama Alvin mpaka akasema kwamba yeye mwenyewe anahitaji kwenda wapi? Kwa mchungaji. Kwa bwana kwa kaka pale yeye kusema kwamba kumpeleka hospitali kwa haraka ya kawaida ni sawa, alikuwa kosei, lakini mgonjwa mwenyewe alikuwa anajisikiaje? Wengine wamepata, huyu amepata fursa ya kuandika na kusema anataka maombi. Wengine wanaweza wakakamatika hata kuandika usiweze. Haleluya. Kwa hiyo tuwe na maombi ya akiba ambayo yatatuvusha baadaye kipindi kama hicho kikukuta. Na hiyo imetupelekea tukaona kwamba tuwe na maombi ya mnyororo. Tuanze siku ya leo. Wangapi wanakubaliana na mimi? Haleluya. Tuendeleze maombi. Yaani shetani anapigwa na pigo moja tu, ni maombi. Haleluya. Ni maombi, yaani tutamchapa kweli kweli. Haleluya. Basi kwa vile muda wetu umeendaenda, tutamkaribisha mama mchungaji, atanena machache kuhusiana na sadaka. Bado tunaendelea na sadaka ya Injili, sadaka ya fungu la 10, sadaka ya kawaida na sadaka ya shukrani. Tutamkaribisha kama na machache ya kunena kwa ajili ya sadaka. Wakati huo praise team mmenoga. Ni maandalizi tu madogo madogo ambayo mtaweka sawa. Kwa hiyo mjiandae, mtatupatia wimbo wakati wa matoleo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Kuna siku moja tulikuwa kwenye kozi fulani, tukakusanywa ni watu wengi kwa kwenye darasa moja kubwa. Akatokea mwalimu akasema hivi, kama itatangazwa kwamba Tanzania kuna shida, kuna uvamizi umeingia, hapa hatoki hata mmoja. Yaani mnaswagwa tu, ondokeni, alafu wewe ndio unakuwa chambo. Kwa hivyo kama tumekufundisha ni jinsi gani katika vita risasi haitakupita, haitakupata, alafu hujaweka vizuri akilini, unapoteuliwa kwamba wewe ndio utapita, utakufa. Lakini kama umejifunza, umefundishwa, ukakamata kwamba ili risasi isinipite, nisikimbie kwenye njia inayonyooka, nikimbie nikipindapinda, itamsababisha yule anayenilenga asilenge shabaha, hautakufa. Unajua wengi walikata tamaa, hasa wa baba. Wengi sana walikata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua nikasema liwalo liwe, hata kama nitaambiwa niende, lakini nipo tayari. Kutoka siku hiyo nikawa nakaa darasani vizuri. Unajua masaa ya mchana mchana ukisha kula kusinzia ni jambo la kawaida. Lakini nikauambia usingizi, ndugu yangu, ondoka, maana sihitaji kupigwa risasi. Kwa hiyo yani nikafuatilia vizuri na ile kozi nikaipenda na nikaimaliza vizuri.
Baba, ayo, asante Baba, asante Baba, shukrani zangu kwako. Ninasema asante, asante, asante Baba, asante Baba, shukrani zangu ni kwako. Ayo Baba, ayo, ayo, asante Baba, nasema asante, shukrani zangu ni kwako. Yale mambo kule kwa shetani yalinichanganya, kumbe ulikuwa uongo kutwa kudanganywa. Yale mambo kule kwa shetani yalinichanganya, kumbe ulikuwa uongo kutwa kudanganywa.
Kuwa na Yesu, kumbe ujanja Bwana ni kuwa na Yesu. Tulipata ajali wengi, ukaniokoa. Tulikosa chakula wengi, ukanipa chakula. Tulikosa mavazi wengi, ukanipa mavazi. Kati ya wagonjwa umeniponya Baba. Nimeinuka nina nguvu tena, nimeinuka nikiwa mzima Baba. Wewe ni Baba wa huruma. Leo leo acha nikushukuru Yesu. Leo leo nasema asante Baba. Asante.
Na Mungu amekukomboa. Wakati unafunika macho kuomba, usikumbuke dhambi. Mwambie jirani yako, wakati unafunika macho kuomba,
Wakati unafunika macho kuomba, usikumbuke dhambi.
usikumbuke dhambi. Hata kama umetenda asubuhi ukaja jioni kanisani, ukitaka kuwashinda maadui zako wa uchafu wako, huko kwenye ulimwengu wa utakatifu na kumtukuza Mungu wa majeshi.
Amen.
Nisaidie kusema amen. Kwa hiyo wewe umeshakombolewa, umeshaokolewa, umeshatakaswa, umeshaoshwa, ni mwana wa Mungu, hakika ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nenda kwenye Isaya 53, 54, sorry, mstari wa 10. Sikia anavyosema Baba. Isaya 54 mstari wa 10.
Isaya 54 mstari wa 10.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Maana milima itaondoka
Nakwambia hivi, milima unayoiona mbele yako inaweza kuondoka.
na vilima vitaondolewa,
Hata minuko ambayo macho yako yanaona yataondoka.
bali wema wangu
Lakini uwema wa Mungu juu yako hautaondoka kwako, wala agano la Mungu la amani yako
hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye.
halitaondolewa, asema Bwana wa majeshi. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hata kama watasimama maadui zako wakuzomee, wakunenee maneno ya namna gani, hata kama wataleta usoni kwako wakati umefunika macho, wanaleta uovu wako, dhambi zako, ubaya wako, nini yako mbele yako, lakini nakwambia vilima na milima vitaondolewa, lakini uwema wa Mungu kwako hautaondoka kamwe, na agano lake la milele aliloliweka, ya kwamba atakukomboa na uovu, ya kwamba atakukomboa na maadui zako, ya kwamba asimame na amtumikie Mungu sasa, aondoe mashaka, aondoe hofu. Hewa unayoivuta dakika zake zimehesabiwa. Nyuklia itakapoanza kutumika, maana Mrusi ameshaanza kuifanyia kazi nyuklia yake, ameshaingia kwenye test. Na Biblia imenena kwamba ni mfalme wa mashariki huyo, wa kaskazini, sorry, ni mfalme wa kaskazini. Katika kitabu cha Daniel na kwenye Ufunuo amenenwa wazi, Mrusi yuko kwenye Biblia humu kwamba ni mchokozi wa kwanza atakayeanza kuchokoza vita vya Armageddon. Nataka nikuambie mwanangu, mtu wa Mungu, mtu ambaye umefanywa leo ukaingia kwenye hili hema, umekuja leo kwenye ibada hapa Yerusalemu, hata kama unapita tu, sikia neno hili. Saa ya mwisho wa dunia imefika. Saa ya kuondolewa kwa mwanadamu duniani umefika. Saa ya kufutwa milima unayoiona, saa ya kuondolewa bahari, saa ya kushushwa nyota zilizoning'inia juu yako, saa ya jua kutokumilika tena dunia, saa ya mbalamwezi kufunikwa uso wake usiangaze, saa ya mwanadamu kukosa hewa ya kuvuta kwa sababu ya sumu imefika. Saa ya hatari kuliko saa nyingine yoyote inayowakumba wanadamu duniani. Maana majira yaliyo mbele yetu yalikwisha tangazwa na mitume na manabii, nayo yamekwisha kuwa wazi kwa ajili ya wanadamu. Na sauti iingie kwenye masikio yako mpaka moyoni, ya kwamba hatuna tena muda wa kuoa, hatuna tena muda wa biashara, hatuna tena muda wa kazi, hatuna tena muda wa kujenga, hatuna tena muda wa kukaa duniani, hatuna tena muda wa kustarehe. Muda uliobaki ni kujiandaa. Mwambie jirani yako kujiandaa. Mwambie jirani yako jiweke sawa.
Jiweke sawa.
Saa ya kifo imefika.
Saa ya kifo imefika.
Saa ya kuangamia kwa wanadamu.
Saa ya kuangamia.
Nataka niseme kwako, angalia ulimwengu unaouona, ulimwengu ulioandaliwa kwa ajili ya ndimi za moto. Kila unachokiona duniani kimeandaliwa kwa ajili ya ndimi za moto, na hakuna mwanadamu atakayekwepa. Unaenda kusimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu cha Mungu.
Unaenda kusimama mbele ya Mungu mtakatifu ambaye mbele yake radi na ngurumo na matetemeko hutikisa. Unaenda kuhukumiwa na kinywa kinachowaka moto. Unaenda kusimama mbele ya ndimi za moto. Hivyo simama umtumikie Mungu sasa. Nisaidie kumwambia jirani yako, simama umtumikie Mungu sasa.
Simama umtumikie Mungu sasa.
Maana hatuna majira mengine.
Maana hatuna majira mengine.
Hatuna masaa mengine.
Hatuna masaa mengine.
Hatuna muda mwingine.
Hatuna muda mwingine.
Ni muda wa kufua nguo zetu.
Ni muda wa kufua nguo zetu.
Muda wa kutakasa mioyo yetu.
Muda wa kutakasa mioyo yetu.
Muda wa kubadili roho zetu.
Muda wa kubadili roho zetu.
Muda wa kubadili maisha yetu.
Muda wa kubadili maisha yetu.
Muda wa kujiandaa kumlaki Yesu.
Muda wa kujiandaa kumlaki Yesu.
Naye atakaposimama mawinguni, na wewe utakuwa mmoja wao.
Naye Na wewe utakuwa mmoja wao.
Usidanganywe na dhambi.
Usidanganywe na dhambi.
Usidanganywe na dunia.
Usidanganywe na dunia.
Usidanganywe na rafiki.
Usidanganywe na rafiki.
Usidanganywe na jirani.
Usidanganywe na jirani.
Usidanganywe na siasa.
Usidanganywe na siasa.
Usidanganywe na dhambi.
Usidanganywe na dhambi.
Maana utaungua pamoja nayo.
Maana utaungua pamoja nayo.
Badili moyo wako.
Badili moyo wako.
Badili roho yako.
Badili roho yako.
Nani aseme na wewe?
Nani aseme na wewe?
Saa ya mwisho itakapofika, kilio haitakusaidia.
Saa ya mwisho itakapofika, Kilio haitakusaidia.
Maombolezo hayatakusaidia.
Maombolezo hayatakusaidia.
Kukimbia hakutakusaidia.
Kukimbia hakutakusaidia.
Utoro hakutakusaidia.
Utoro hakutakusaidia.
Saa hii umepewa dakika chache ya kutengeneza maisha yako.
Saa hii umepewa dakika chache ya kutengeneza maisha yako.
Uwe na malengo yako.
Uwe na malengo yako.
Uwe na kazi yako.
Uwe na kazi yako.
Uwe na biashara yako.
Uwe na biashara yako.
Lakini priority, your first priority, kipaumbele chako ni roho yako.
Lakini priority,
Maana ikitakiwa unaacha mwili na vitu vyote vya dunia hii. Funika macho yako nikupeleke kwenye maneno haya. Funika macho yako nikupeleke kwenye maneno haya. Nasikia wengine wana mashaka. Naona wengine wana wasiwasi. Mwingine anashindwa hata kufunika macho. Anasema huyu mchungaji anasemaje? Hivi kweli dunia tunayoiona hivi itaishaje? Hivi Mungu atauaje? Hivi itateketeaje? Hivi itaishaje? Maana una dhana ya mababu wa kale ya kwamba wimbo wa siku za mwisho umeimbwa, lakini hata sasa hatujaona. Lakini nataka nikuhakikishie dalili zilizowekwa zimekuwa dhahiri, na hata kama hakuna mwisho wa dunia, lakini maangamivu ya wanadamu inakuja kwa kasi na hakuna atakayezuia, maana yule mharibifu amekwisha amua. Nami nimeona pale katikati ya mji wa Dar es Salaam, karibu na eneo zamani la sehemu wanaita Avalon Cinema, ninaona hata sasa wajumbe 12 wamevaa majoho kama wachungaji, kama yale majoho wanayovaaga wachungaji wa dini, nayo ina kola nyekundu. Wote wanasema saa imefika. Ni nani ambaye amebakiza kazi yake kuikamilisha hapa Tanzania? Hao ni wajumbe kwa ajili ya taifa letu. Lakini nataka nikuambie, mkono wa Mungu mwenye nguvu uko katika taifa hili. Hawatafanya wanachokitaka katika jina la Yesu. Inua mkono wako wa kuume juu, useme maneno haya. Sema: Baba, kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, Baba, kwa jina la Yesu, hakika mimi ni mtumishi wako.
Mtumishi wako.
Umeniita kwa jina lako.
Umeniita kwa jina lako.
Na umenichagua.
Na umenichagua.
Mimi ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Ni mtu wako hakika.
Ni mtu wako hakika.
Umenichagua katikati ya mataifa.
Umenichagua katikati ya mataifa.
Umenitenga katikati ya wanadamu.
Umenitenga katikati ya wanadamu.
Umeniita kwenye njia hii.
Umeniita kwenye njia hii.
Hakika mimi ni mtumishi wako.
Hakika mimi ni mtumishi wako.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Kama nilivyonena.
Kama nilivyonena.
Kwa maana tamka kwa kinywa chako.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Tamka kwa kinywa chako.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kila tabia kata, kila tabia kata, kila dhambi kata kwa jina la Yesu.
Kamba za mauti, kamba za vifungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kamba iliyonifunga, iliyofunga maisha yangu, inayonizuia, kwa jina la Yesu Kristo, nisiende kwenye viwango vingine vya utumishi wangu, vya huduma yangu, kutokujitambua katika utumishi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakata hiyo kamba, kata kamba ya dhambi, nakata dhambi ya nakata kamba ya dhambi, nakata kamba ya dhambi, kamba ya mauti, kamba ya giza, kamba ya giza kwenye ulimwengu wa roho, kamba ya giza kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, najifungua sasa, najiondoa sasa, najiondoa kwa jina la Yesu, naondoa hiyo kamba, naondoa hiyo kamba, kamba ya mauti naiondoa sasa, kamba ya mizimu, kamba ya miungu ya ukoo, kamba ya
Kila kinachokunasa, kinachokuvuta, kukuondoa kwenye njia ya Mungu kwa jina la Yesu, kata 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 kwa jina la Yesu. Kata udhaifu, kata unyonge, kata dhambi, kata dhambi kwa jina la Yesu. Kila unyonge, kila udhaifu inayokufunga, simwamini Mungu, simtumikie Mungu, kata, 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 kata hiyo kamba, kata hiyo kamba kwa jina la Yesu. Ondoa hiyo kifungo, ondoa hiyo kifungo kwa jina la Yesu. Ondoa, vua anayetaka kukuvalisha, vua kwa jina la Yesu, vua kwa jina la Yesu. Jiondoe, jifungue wewe mwenyewe, jifungue peke yako, jifungue, jiondoe, jitoe kwa jina la Yesu, jiondoe, jivue kwa jina la Yesu. Ondoa hiyo kamba, ondoa hiyo kamba, ondoa hiyo kamba, ondoa hiyo kamba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo, ondoa, Ondoa, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa sasa Wapigwe,
Wapigwe, popote walipo, njia zao, mipango yao, makusudi yao, malengo yao, nia zao, njia zao zibomolewe, zipigwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitie nguvu, Yesu nitegemeze, tembea pamoja nami kwenye utumishi kwa jina la Yesu. Nahitaji kazi kwa jina la Yesu, nahitaji mtaji kwa jina la Yesu, nahitaji uponyaji, nahitaji afya, nahitaji heshima kwa jina la Yesu, nahitaji kushinda mbele ya maadui zangu kwa jina la Yesu. Kila anayenitafuta aanguke mbele yangu kwa jina la Yesu. Magonjwa ya namna yoyote, kila aina ya maradhi yanayonitafuta, natafuta mwili wangu ili kunitesa, yote yapigwe kwa jina la Yesu, yote yaondolewe kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wangu kwenye hii madhabahu, mahitaji yangu yote ninayo kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, msimamapo na kusali, aminini ya kuwa yote mlioyaomba yamekuwa yenu. Nami nimesimama kwenye madhabahu hii ya Yerusalemu, ninaamini mahitaji yangu ninayo kwa jina la Yesu. Na mkono wa adui yangu aliyeshikilia lazima aachie, lazima aachie kwa jina la Yesu. Roho ya giza uliyeshikilia mahitaji yangu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa giza mliofunika mahitaji yangu leo lazima uachie kwa jina la Yesu. Mkono wa giza, mkono wa chuma ulete uliyeshikilia pesa zangu, biashara yangu, kazi yangu, faida yangu, baraka zangu, achia, achia, achia katika jina la Yesu. Ewe mfalme wa giza, mkuu wa anga la giza, sikia neno hili, lazima uachie, lazima uachie kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshikilia, ninakuponda, ninakupiga kwa jina la Yesu. Pata kuachia, achia faida yangu, achia baraka zangu, achia njia zangu, achia kazi yangu, achia mtaji wangu, achia biashara yangu, achia faida yangu, achia mali zangu kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Mwambie achia Mungu cha maisha yao, cha roho zao, cha mipango yao, cha maisha yao, cha maisha haya, achia kwa jina la Yesu. Roho ya giza, roho ya giza, upepo wa giza, toweka kwa jina Tunguka kwa jina la Yesu, tunguka kwa jina la Yesu.
la Yesu, achia kwa jina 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 la Yesu, na kuamuru achia kuanzia sasa, na kuamuru achia kwa jina la Yesu, na kuamuru achia kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu, na kuamuru achia, na kuamuru achia, na kuamuru achia, na kuamuru.
Endelea kumwambia achie, mwambie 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 achie. Rasakata babo. Achia, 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 achia. Achia, mwambie achie, mwambie achie. Achie, mwambie achie. Achie, mwambie achie, mwambie achie. Achie, mwambie achie. Achia, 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 mwambie achie, mwambie achie, mwambie. Iwe ni kibali ya ushuhuda kila mmoja na mwenzake kwa ajili ya uzima wa milele. Nimewaweka mikononi mwako mbele za uso wako, katika jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka sasa kuweka ule utaratibu mzee ameutaja wa mnyororo, na tunaangalia nafasi za watu mpaka Jumapili. Bwana asifiwe sana. Ninyi wenyewe ndio mtampanga ni muda gani, lakini kila siku wao wajumbe wawepo hapa waombe Mungu.